Taarifa nyingine ni wakata mapanga maarufu watano wakamatwa jijini Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu watano kwa tuhuma za kufanya uhalifu kwa kutumia silaha za jadi. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Juma John mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Mbunju A. Wa pili ni Jafet Charles, umri wake ni miaka 25, yeye ni mkazi wa Chanika. Wa tatu ni Victor William mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Chanika. Wa nne ni Joseph Charles, umri wake miaka 28, yeye ni mkazi wa Mbezi Juu. Na watano ni Anthony Christian, umri wake miaka 40, yeye ni mkazi wa Temeke. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 22 wa kwanza 2020 kwenye majira ya saa 7:30 usiku huko maeneo ya Tegeta, watuhumiwa hao wakiwa na silaha za jadi, mapanga na marungu walivamia nyumbani kwa mtu mmoja anayeitwa Victor Nelson Nyirenda, yeye ni afisa wa serikali, na walifanikiwa kumjeruhi kichwani kisha kufanya uporaji wa simu ya Samsung za Samsung 2, laptop HP, pochi na bahasha iliyokuwa na kiasi cha shilingi 500,000. Hivyo wakafanya uporaji wenye jumla ya vitu vyenye thamani shilingi za Tanzania 3,765,000. Baada ya kufanya uhalifu huo, Jeshi la Polisi kikosi maalum kilianza ufuatiliaji na kufanikiwa kuwakamata wahusika wote waliovamia nyumbani kwa Victor Nelson Nyirenda. Aidha, upelelezi uliendelea mnamo tarehe 26 Machi 2020 ambapo walikamatwa wahalifu wengine wanne wanaopokea vitu hivyo vya wizi, kwa Kiingereza tunaita receivers. Hawa ni wapokeaji wa mali za wizi. Jeshi la Polisi Kanda, baada ya kufanya upekuzi kwa watu hao kwenye maduka yao maeneo mbalimbali hapa jijini, lilifanikiwa kupata vitu vifuatavyo. Kwanza ni laptop 34, simu 10, television mbalimbali, deki na chaji za laptops. Ndugu wanahabari, hivi ndio vitu mbalimbali ambavyo vimekamatwa katika misako maalum iliyofanyika ndani ya kanda. Baadhi ya watuhumiwa hawa niliowasimulia, wakata mapanga wale, baada ya kufanya uhalifu huu walikimbia, walikwenda Kagera, lakini wamekwenda Kahama ambako nako walikwenda kwa ajili ya kuendeleza uhuni huu. Lakini kama nilivyokwisha waambia, kwa kanda maalum ukitenda kosa hatutakuacha mahali popote ndani ya jamhuri hii. Tunafuatilia popote ulipo, uliyetenda kosa tunakukamata, na hawa ni mashuhuda. Tumewafuatilia mpaka huko na tumeenda kuwakamata wote, tumewarudisha Dar es Salaam, na bahati nzuri wamekutwa na vitu vilivyoibiwa, lakini wamewezesha kutupeleka kwa wale wanaopokea au receivers wa stolen properties. Na vyote hivi vilivyopo hapa nimewaambia ni vile ambavyo tumevipata na vyote vimeibiwa kwenye matukio mbalimbali. Kwa hiyo kama nilivyosema kule, nawaalika Watanzania waje waliopoteza laptop zao, lakini TV zao waje pamoja na simu, waje kwa ajili ya kuja kutambua. Lakini hizi ni torch ambazo wakishafika wakavunja nyumba wanazima taa, alafu wakizima taa wanawasha hizi zina mwanga mkali. Hii ni kwa sababu betri imeisha, zina mwanga mkali, kwa hiyo wanajaribu kujificha wasitambuliwe. Lakini nashukuru Mungu, kwa mfano tukio hilo kabla ya kufanya uzimaji wa taa, wakati wanatafuta taa waliweza kuonekana vizuri na mambo yako sawa, na ndio maana wameweza kufikiwa na kukamatwa. Lakini laptop hii ndio iliibiwa kwa mtumishi wa serikali ambayo tumeikamata, ilikwenda pamoja na zile shilingi 500,000.
Na vitu mbalimbali ambavyo vyote vimekuwa recovered au vimepatikana. Mbinu nyingine wanayotumia au mareceiver au wapokeaji, wametengeneza haya maboksi. Haya maboksi ukiyaona ni mapya. Kwa hiyo kuna mtu anatengeneza haya maboksi, wao wakienda kuiba hizi mali ambazo ni kukuu, wakati wanauza wanaweka ndani ya maboksi haya, lakini anayenunua pia akiondoka inaonekana kabisa kwamba ana mali halali ambayo ni mpya ametoka kununua dukani, lakini kimsingi ni mali zilizoibiwa, wanashindwa kuzichukua zikiwa wazi, watatambuliwa, lakini tumewafikia. Tumewafikia, na niseme tu kwamba tutahakikisha kwamba tunawasindikiza ili haki iweze kutendeka. Haya mabegi pia ndio yanatumika kubebea hizo laptop. Wakishaweka kwenye nani hizo, basi wanakuja kuweka kwenye mabegi, alafu ndo wanasafiri kwenda kupeleka kwa hao wapokeaji wa mali za wizi. Haya ndio nitaka ni